Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Alike kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, Tanzania tuko tayari kuifundisha Afrika, asema inafanya vizuri kuzalisha kuchakata kahawa. Azimio la daa lapitishwa kufufua zao la kahawa. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Safari za ATCL da Iringa zarejea upya, abiria wajaa 100%. Habari katika ukurasa wa pili. Rais kuanza ziara ya siku 7 mkoani Tanga. Habari katika ukurasa wa 4. Zanzibar yazindua hati fungani ya Kiislamu ya kwanza EAC. Dr. Mwinyi atangaza mageuzi kiuchumi, PBZ kuboreshwa. Habari katika ukurasa wa 3. Wanachama TLP wapinga uongozi, msajili ataka ufafanuzi. Habari katika ukurasa wa 3. SMZ yapiga marufuku ajira za utotoni. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika mzee mbaroni akidaiwa kumbaka mtoto wa miaka 7. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni no reform no election, sasa geuka pasua kichwa. Ni kampeni ya Chadema ya hakuna uchaguzi bila marekebisho ya sheria. Lissu akiri haijaeleweka, yazidi kuwagombanisha makada viongozi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nukuu iliyoandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya Tundu Lissu ikisema hawajaelewa vizuri. Kama hawajaelewa sawasawa, itakuwa ni vigumu kuelimisha wengine inavyotakiwa, na jambo ukielewa nusunusu inakuwa kama giza giza. Tukielewana sawasawa, tutawaelimisha wengine. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Afrika ya azimia kahawa isiuzwe bila kusindikwa. Dar es Salaam, kahawa ni kinywaji kinachotuliza akili. Haya ni matamshi ya kwanza aliyotoa Rais Samia Suluhu Hassan wakati akifungua mkutano wa tatu wa nchi zinazozalisha kahawa barani Afrika uliofanyika jana jijini Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika video ukamataji mtuhumiwa yaibua mapya, wakati jeshi la polisi likitoa ufafanuzi kuhusu video ya ukamataji mtuhumiwa iliyosambaa kwenye mitandao. Wadau wa sheria na haki za binadamu wamekosoa tukio hilo wakisema habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Jarida la Familia, hatari za kupekua simu za wenza, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM kubadili utaratibu viti maalum, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum, hatari watoto kutogwa masikio, wataalamu afya saikolojia waanika athari zake, sheria nayo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Watu 93 watolewa karantini wabainika wana Marburg, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lissu aliyeukata wa kutisha Chadema, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni G25 waweka azimio kahawa mkazo zaidi mambo manne, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Takwimu za udumavu wa kimo akili zaibua jambo, habari katika ukurasa wa 3. Kona ya afya, Mambo ya kuzingatia kwa wenye kisukari wakati wa mfungo, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Teta amuonya Sterling, habari katika ukurasa wa 23. Melodi tumefuata pointi 3 Kigoma, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi lenye limeandika Dr. Mwinyi SUKUK kuiwezesha serikali utekelezaji wa miradi mikubwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Viongozi wa nchi za Kiarabu wajadili kujenga Gaza, habari katika ukurasa wa 9. Afrika irejeshe hadhi yake uzalishaji wa kahawa, Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 2. Wafanyabiashara fanyeni ahueni za bei mwezi wa Ramadhani, Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Nalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia, teknolojia kuinua zao la kahawa, asifu jitihada zinazochukuliwa na nchi za Afrika kukuza kilimo hicho kupitia teknolojia za kisasa, azikaribisha nchi nyingine kuja Tanzania kujifunza kupitia mpango wa kilimo wa vijana BBT. Habari katika ukurasa wa 3. Faida tatu zaanikwa azimio la Dar es Salaam mkutano wa kahawa. Afya fahamu utoaji meno kwa watoto, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Malezi, namna ya kuwalinda watoto na mitandao, habari katika ukurasa wa 14. Mbaroni kwa kuingiza mifuko ya plastiki utapeli, habari katika ukurasa wa 4. Kazi ya mbunge haikomi katika majadiliano, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa ataja mkakati wa Dr. Samia sekta ya kilimo, habari katika ukurasa wa 3. Wawekezaji wasioendeleza vitalu vya madini mtegoni, habari katika ukurasa wa 4. Maganya asema CCM itashinda kisayansi uchaguzi mkuu 2025, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni over 1.5 English Premier League ni Newcastle United dhidi ya Nottingham Forest saa 11 kamili jioni. La Liga, Athletic dhidi ya Valladolid saa 10 kamili. Getafe dhidi ya Real Betis saa 2 na dakika 30 kali za leo Jumapili. Manchester City na Liverpool leo Jumapili saa 1:30 usiku. Lakini pia Bayern Munich dhidi ya Frankfurt saa 1 na dakika 30 usiku. Como 1907 dhidi ya Napoli saa 8:30 mchana. Hizi ni mechi mbalimbali barani Ulaya. Gazeti hili limeandika Fadlu atenga dakika 270 za ubingwa. Simba dhidi ya Azam kesho Jumatatu saa 10 kamili jioni KMC Complex. Mchezo huo umebadilishwa uwanja na sasa utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika Mashujaa Yanga leo Jumapili saa 10 kamili jioni Lake Tanganyika, mechi ya mtego, habari katika ukurasa wa 7. Ripoti maalum dawa ya madaktari wasiosajiliwa ligi kuu, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Everton 2 Manchester United 2, Man United yachomoa kwa Everton, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Serie A leo Jumapili ni Cagliari dhidi ya Juventus, mchezo utapigwa saa 4 na dakika 45. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Kamata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti ya Habari Leo lenyewe limeandika Yanga Mashujaa patamu Kigoma leo, mashabiki wapeleka Simba Azam kwa Mkapa, Ken Gold ya bana mbavu nyumbani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jux hajamaliza kufanya harusi, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika Milude tumefuata pointi 3 Kigoma, Yanga ya tamba itawapa furaha mashabiki na itatumia nguvu ili. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club wafunika rekodi ligi kuu bara. Hans Flick ajitosa kuwatetea waamuzi, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante, kwa heri kwa sasa.